Kwa upande wa watoto wa kike tumelazimika ni kuolewa kwa lazima. Yaani unajikuta sasa unaona ni bora sasa niende nikaishi na mwanaume kwa sababu mwanaume ata struggle, ataleta kitu chochote kile nyumbani, ili mradi tu tule tulale, kama nilivyosema kula kulala, ili mradi tu maisha yaende. Lakini ukifika kwa mama, amefika mahali wazazi sasa wanachoka nao kuomba, mama leo naomba pedi, mama leo naomba sabuni, kila kitu naomba unategemea kwa mzazi, kwa sababu huna chochote, umetoka shule, mtu una degree yako. Kwa mfano kama mimi na degree ya maendeleo ya jamii, lakini bado na depend kwa mzazi, unaona. Lakini unafika mahali unaona bora ujiegeshe kwa mwanaume hata kama hajafuata taratibu. Siku ya siku hao hao wanaume ndio wanatutelekeza, watoto wa mitaani wanakuwa wengi. Kwa hiyo hata kama unanyanyasika kwa mwanaume, unapata shida, unakuta ndio unyanyasaji, ukatili wa kijinsia unatokea kwa sababu ya mambo mengi, likiwemo mojawapo watu kukosa ajira.
Yangu ninaitwa Johnson Eli Mgimba, ni mchambuzi tu wa masuala ya kisiasa na mdau wa elimu kwa Tanzania. Sasa leo tuna imani wote tunaona matokeo ya wadogo zetu kidato cha sita yametoka, na hivyo saizi wapo kwenye mchaka mchaka kuanza kuomba masomo ya kuingia vyuo vikuu. Wale ambao wamefanya vizuri, kwanza tuwapongeze. Matokeo ya mwaka huu tumeona shule zimefanya vizuri, za private, za serikali, zote kwa pamoja. Matokeo sio mabaya sana. Kumeonekana kuna jitihada pamoja na changamoto tuliyokutana nayo. Matokeo yameridhisha. Kwani kwa kama mdau wa masuala ya elimu, nimeona nipongeze hili walimu wetu na wizara yote kwa ujumla inayoshughulika na masuala yote ya elimu. Tumeona matokeo sio mabaya sana. Sasa hawa vijana wetu wadogo zetu wameanza mchaka mchaka wa kuomba vyuo na masomo vyuoni, kuomba mikopo ili mwezi wa 9 waweze kujiunga na elimu ya vyuo vikuu. Sasa nimeona nitoe mapendekezo kama mimi kwao, kwa wadogo zangu na jamii yote kwa ujumla, ili tuendelee kuwashauri. Tumeona tuna changamoto kubwa ya ajira mtaani, kwamba wahitimu wengi wapo mtaani kwa sababu ya changamoto ya ajira, ambayo hii ni tatizo la kidunia, si tu kwamba Tanzania, ni changamoto ambayo imeikumba dunia. Sasa nilitaka nitoe ushauri wadogo zangu wanaoanza kujiandaa na kuomba masomo mbalimbali ya kujiunga vyuo vikuu, wajitahidi watafute masomo au wajiunge na yale masomo, zile courses ambazo baada ya kumaliza masomo yake ya chuo kikuu anaweza akikosa ajira akajiajiri kwayo. Kwa hiyo anapojiunga, anapochagua masomo ya kwenda kusoma chuo kikuu, ahakikishe anachagua yale masomo ambayo akimaliza akikosa ajira anaweza kujiajiri. Na tunaona serikali yetu ilikuja na mpango wa kufinance, kuna masomo ya sayansi ilikuwa inatoa mkopo 100%. Na sisi watoto ambao sasa watoto wa wakulima, tukisikia mkopo 100% tunakimbilia kwa sababu ya mkopo 100%. Kwa mtu naenda kusoma masomo yale kwa sababu nimeambiwa na mkopo 100%, siangalii baada ya kuhitimu nitafanya nini ikiwa nikikosa ajira. Kwa hiyo ni ombi langu wanapofanya uchaguzi wa masomo wajikite kuchagua masomo yale ambayo wakimaliza masomo yao ya chuo kikuu wakikosa ajira wanaweza kujiajiri. Serikali tunaiomba ilipokuja na mpango ule wa kufinance 100%, mkopo 100% kwa wale watoto wanaosoma masomo ya sayansi. Sasa hebu tuone, kwa sababu ya changamoto hii ya ajira, tumeona sasa uhamasishwaji umekuwa mkubwa wa watu wajiajiri. Sasa na serikali isapoti mpango huo kwamba sasa yale masomo ambayo is likely mtoto akimaliza masomo yake anaweza kujiajiri, basi wajaribu kuyapa kipaumbele kwenye swala la mkopo ili watoto wahamasike waweze kwenda kwenye yale masomo wachukue, na hatimaye wakimaliza akikosa ajira anaweza kujiajiri. Lakini si hivyo tu, tumeona serikali ione namna sasa ya tunapoendelea na udahili, ni mpango ambao tunaweza tukaamua kuingia kwamba ifanyike sensa ya wataaluma tulionao na uhitaji wa taifa letu. Kwa hiyo hata tunapofika kudahili, kwa mfano tunadahili mwaka huu 2021, tuwe na statistic, tuwe na data Zinazotuonyesha kwamba ikifika mwaka 2024 tutakuwa na uhitaji wa wanasheria hawa, mawakili hawa, mahakimu hawa, mainjinia hawa, kwa statistic, ili tunapofika kudahili, tudahili kulingana na uhitaji wa taifa au uhitaji wa ajira zilizopo, kulikoni tunadahili tu. Yaani watu wamemaliza tu basi wanadahiliwa tu wanasheria 200,000, 300,000, huku uhitaji wetu ni wanasheria 20. Na ndio maana inafika sehemu interview ya kuhitaji mainjinia watano, participant wapo 800.
Kwa hiyo leo hii mtu anapoenda chuo cha maendeleo alafu baadaye chama kikahodhi kasema kwamba hiki ni chuo chetu, automatic huwa kinakatisha tamaa. Na watu wengi sana saizi ukiangalia wao wanaangalia sana kwamba mtu amesoma wapi. Kwa mfano chuo kisipokuwa kinatambulika, na vyuo vyetu vingi hivi vya vyuo vya maendeleo saizi vimepoteza ile sifa ya kwamba kuna mtu anatoka pale amesoma ni mzuri anaweza kajiajiri, imepoteza. Lakini nakuwa nafikiri serikali iongeze nguvu hapo kwa umakini zaidi, kwa sababu vile ni vyuo ambavyo vilikuwa vinachukua kada ya chini kwenda kuifanya ikaonekana na yenyewe kwamba ni kada ambayo ipo juu. Kwa hiyo serikali ijiwekeze sana kwenye hivi vyuo vya maendeleo ili tuweze kupata wataalamu zaidi.
Mimi nadhani tunaendelea kushawishi serikali na wizara husika za elimu Tanzania na vyuo vya ufundi Tanzania kuimarisha, kutengeneza silabasi ambazo zitaendana na mazingira yetu. Hatuwezi kukataa kwamba vile vitu ambavyo vimetoka Ulaya tunavikataa, hatuwezi kuvibeza, lakini mazingira yetu yanataka nini? Yanataka 90% ya wanafunzi wanaomaliza shule waende mtaani. Ndio utamaduni wa Tanzania. Wanafunzi 90% wakimaliza waende mtaani. Sasa mtaani wanakwenda kufanya nini? Ukienda hapa sasa hivi wanaojenga, kwa mafundi wanaojenga nyumba nzuri hapa mjini, mijini kote, Dar es Salaam, wapi, utaona ni darasa la saba. Wasaidizi ni wa chuo kikuu. Yaani anayesomba udongo kumpelekea fundi ni wa chuo kikuu ili apate shilingi 7,000 kwa siku. Jambo hili ni kashfa kwa elimu ya Tanzania. Mimi nimemaliza chuo kikuu, ndio msaidizi wa darasa la saba. Ndio anajua kujenga, anajua kutengeneza meza. Mimi ni chuo kikuu namsaidia kuleta udongo kweli. Kwa hiyo ndio maana sisi waadhiri tunafikiri tunahangaika kuishawishi, sababu mifumo ya elimu Tanzania inatengenezwa kwenye wizara, na mwisho wa siku wanaopitisha ni wabunge. Wabunge ambao mara nyingi pia pengine wanaweza kujisahau kwa sababu sio jambo lao sana, wao wameshasoma basi wanaachia jirani, kwa hiyo hawahangaiki nalo. Jambo hili nadhani tunahitaji kuongeza nguvu zaidi. Mimi nadhani tunaendelea kushawishi serikali na wizara husika za elimu Tanzania na vyuo vya ufundi Tanzania kuimarisha, kutengeneza silabasi ambazo zitaendana na mazingira yetu. Hatuwezi kukataa kwamba vile vitu ambavyo vimetoka Ulaya tunavikataa, hatuwezi kuvibeza, lakini mazingira yetu yanataka nini? Yanataka 90% ya wanafunzi wanaomaliza shule waende mtaani. Ndio utamaduni wa Tanzania. Wanafunzi 90% wakimaliza waende mtaani. Sasa mtaani wanakwenda kufanya nini? Ukienda hapa sasa hivi wanaojenga, kwa mafundi wanaojenga nyumba nzuri hapa mjini, mijini kote, Dar es Salaam, wapi, utaona ni darasa la saba. Wasaidizi ni wa chuo kikuu. Yaani anayesomba udongo kumpelekea fundi ni wa chuo kikuu ili apate shilingi 7,000 kwa siku. Jambo hili ni kashfa kwa elimu ya Tanzania. Mimi nimemaliza chuo kikuu, ndio msaidizi wa darasa la saba. Ndio anajua kujenga, anajua kutengeneza meza. Mimi ni chuo kikuu namsaidia kuleta udongo kweli. Kwa hiyo ndio maana sisi waadhiri tunafikiri tunahangaika kuishawishi, sababu mifumo ya elimu Tanzania inatengenezwa kwenye wizara, na mwisho wa siku wanaopitisha ni wabunge. Wabunge ambao mara nyingi pia pengine wanaweza kujisahau kwa sababu sio jambo lao sana, wao wameshasoma basi wanaachia jirani, kwa hiyo hawahangaiki nalo. Jambo hili nadhani tunahitaji kuongeza nguvu zaidi. Nadhani kuna shida kisheria, kuna shida kubwa sana. Shida yake iko hapa, ni kwamba sio sera tu. Sheria kwa mfano ya elimu ya mwaka 73 75 ni sheria ambazo hasio rafiki kwa mazingira ya Tanzania. Sheria ya elimu Tanzania inatambua kwa mfano shule ya msingi mpaka la saba mwisho. Kwenda kidato cha 4 sheria haitambui. Kwenda kidato cha 6 sheria haitambui moja kwa moja. Kwenda chuo kikuu sio lazima. Kwa hiyo mwanafunzi analazimishwa tu kusoma mpaka darasa 7. Ndio sheria ya Tanzania inavyosema. Kwa hiyo maana yake mtoto wa form 1 akikimbia shule hakuna sheria ya moja kwa moja kumkamata kwamba umekimbia shule. Mtoto wa form 2 akikimbia shule amelala mbele, hakuna sheria.
Na kama mzazi atakuwa na akili, wewe ukasema mimi nanitoza fine mtu wako wa form 4 amekimbia, sheria namba ngapi namkamata? Kwa hiyo unaweza kuona hizi sheria mwandishi, hizi sheria ambazo zinatungwa Tanzania zina mashaka makubwa. Watu we are not serious. Hapa katikati waitaka kulazimisha hivi kwamba tutunge sheria ambayo itapeleka elimu ya lazima ifike pengine kidato cha 4, lakini kuna msuguano mkubwa, watu hawataki. Nataka tubaki darasa 7. Hili jambo nadhani kuna haja kubwa ya taasisi mbalimbali, vyombo mbalimbali, wanaharakati, mashirika ya umma, mashirika ya watu binafsi yaweze kufikiria namna ya ku restructure mfumo wa elimu katika nchi ya Tanzania. Vinginevyo tutaendelea kuwa na asilimia 90 mpaka 95 ya watu wasio na ajira. Na hili ni jambo la hatari sana kwa uchumi. Na hii matokeo yake unaweza kuona kwa sababu watu wamesoma hiyo elimu ya kizungu, hawana ajira. Akitokea mlevi mmoja anasema bwana kuna kazi hata ya kuwinda watu porini huko, watu watakwenda kwa sababu huna cha kufanya. Kama anakuleta mtu anasema twende tukawinde watu huko porini huko Al-Shabaab au mtu mwingine, mtu atakwenda kwa sababu kazi ya kufanya hana. Elimu ya darasani amekwenda, lakini isiyo namsaidia, isiyo na msaada kwake.